Ni siku ya Alhamisi ambapo asubuhi ya leo ninamkaribisha mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Elizabeth Emmanuel kutoka EKIC Mitaboni. Pia nawe mpenzi mtazamaji, ninakukaribisha katika hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu kama vile ambavyo nimeweza kumkaribisha akaweze kuendelea na kutunyunyizia hizo baraka na kutubariki na neno lake Mwenyezi Mungu kama vile ambavyo Mungu ameweza kumwandaa ni kwa sababu yetu asubuhi ya leo, na ninaamini ya kwamba utaweza kubarikiwa vilivyo. Karibu tuendelee na kuinuliwa pamoja.
Hujambo na karibu katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Mtazamaji wangu, ni matumaini yangu ya kwamba Mungu anaendelea kukupa kibali chake zaidi sana kupitia kwa kusikiliza neno lake. Ninashukuru kwa sababu ametupa nafasi nyingine tukaweze kuwaza kwa pamoja usia yake. Kabla ya hayo tunaweza kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa sababu ya neno lako siku ya leo. Naomba ni kwa ajili ya mtazamaji na msikilizaji wangu, ukaweze kumpa nafasi njema ya kutafakari neno lako ambalo Bwana utazungumza nasi siku ya leo. Nikijipeana kwako Mungu, ukaweze kunipa kuzungumza kulingana na mapenzi yako. Hadi tamati tutaweza kusema ni asante. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Neno la siku ya leo linatoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, sura ni ya 6 mstari wa 4 hadi wa 6. Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 4 hadi wa 6. Nitasoma kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Sikiliza e Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja. Nawe mpende Mungu Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako. Nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Neno hili ambalo tumeweza kusoma, this is a portion of scripture yenye kwa kimombo tunaita Shema. Hili ni wazo ama neno la Mungu ambalo liliweza kuamrishwa kwa wana wa Israeli. Na neno hili ni ya kwamba kufundisha na kuwa na msingi bora. Neno ambalo tutaweza kulitafakari siku ya leo ni msingi bora wa Mkristo. Kwa nini hii neno limekuja kwetu majira na wakati kama huu? Leo na siku hizi kuna misukosuko nyingi katika hali ya kuabudu, katika hali ya kumjua Mungu, na watu wengi, Wakristo wengi wameweza kupotea njia wakati wanamtafuta Mungu. Wengi tunaweza kuwekwa misingi ambayo haifai na si misingi ya kiungu, misingi ambayo inaweza kufanya hata familia zikaweze kutengana, misingi ambayo inafanya watoto wetu wakaweze kukaa mbali na wazazi wao, misingi ambayo imefanya hata wanawake ambao wako na familia zao kuacha na kusahau waume zao na familia zao eti kwamba wanamtumikia Mungu. Misingi ambayo tunaongea siku ya leo na msingi bora wa Kikristo uko katika neno la Bwana. Wana wa Israeli waliweza kupewa na kusisitizwa ya kwamba ni vizuri wakaweze kujua Mungu wao. Na Biblia mahali tumesoma inasema ya kwamba sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Hii ni neno ambalo watu wengi tunaitafakari na tunainena kitofauti. Bwana Mungu wetu ndiye mmoja. Inamaanisha ya kwamba Kama vile neno linasema, he is the same yesterday, today and forever. Hageuki, habadiliki, yeye ni mmoja. Na katika kitabu hicho tu cha Kumbukumbu la Torati na katika kitabu cha Kutoka kinazungumzia ya kwamba Bwana Mungu ana wivu, hataki akiabudiwa kuwe na miungu mingine ya kuabudiwa. Huyo ndiye Bwana ambaye tunazungumza. Na msingi wetu bora kama Mkristo tunafundishwa katika vifungu ambavyo tumeweza kusoma hapa kutoka mstari wa 4 mpaka mstari wa 7. Inazungumza vile tunavyopaswa kumpendeza Mungu. Biblia inasema ya kwamba nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Inamaanisha ya kwamba usikue na tumaini lingine mahali pengine isipokuwa kwa Mungu. Biblia imesema, na kama vile nimeweza kuquote hapo mwanzo, ya kwamba Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Ukiweza kumwabudu na uabudu miungu mingine, ukiweza kumtumainia na uweke tumaini lako ama tegemeo lako kwa vitu zingine, yeye ni mwenye wivu. Hataweza kupendezwa na hilo. Anasema ya kwamba mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote. Tujipeane kikamilifu. Na huu ndio msingi ambao tunaohitaji kama Wakristo. Tusiweze kuyumbayumba katika imani zetu. Tusiweze kukua na mambo tofauti ambayo tunafikiria kwamba tuko katika hali ya kumtafuta Mungu na tuko katika hali ya kuona ya kwamba maisha yetu yataenda vipi kwa njia zingine. Katika kitabu cha Ufunuo kuna kanisa ambalo mtumishi wa Mungu Yohana akiwa katika kisima cha Patmo aliweza kuonyeshwa juu ya makanisa 7. Na kanisa moja Biblia inasema ya kwamba Mungu anawaonya kama ni kuwa moto wakuwe moto, kama ni kuwa baridi wakuwe baridi, lakini wasiwe fugufugu. Mara nyingi sisi katika misingi yetu ya Ukristo tuko fugufugu. Mtu hawezi kujidefine kabisa yeye ni Mkristo. Wengine tunaogopa, kama wanarika tunaogopa kubeba Biblia, tunaogopa hata kwenda kanisani tukionekana na wale wanarika wengine. Tunajificha tu kutafuta Mungu kwa sababu hatutaki tuonekane tukiwa Wakristo, tukiwa tunataka kumtafuta Mungu. Misingi yetu ya Ukristo iwe thabiti, iwe bora. Na kwa sababu ya yale mambo ambayo yanaendelea siku hizi, kuna mahali ambapo tumepotea kama Wakristo, na zaidi sana Wakristo ambao tuna jukumu la kulea, jukumu la kufundisha. Biblia imetuambia ya kwamba wakati umemjua Mungu wewe kama mzazi, na nawaonea huruma sana wale wazazi ambao wanafanya kuambia watoto wao endeni kanisani, ama baba anaambia mama na watoto endeni kanisani, naye haendi. Tutafuata nani wakati wewe mwenyewe hujaokoka? Tutafuata kielelezo cha nani wakati wewe mwenyewe wewe sio kielelezo chema? Na hapo ukiweza kumjua Mungu, hata watoto wako, Biblia imezungumzia hapa, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii. Hapo ndio tumeanguka. Na ndio maana unapata watoto hata wakikua, wakienda, wakitoka mikononi mwetu, wameenda kufanya kazi, wameenda kusomea mbali, hawawezi kufuata misingi ambayo waliweza kuwekwa katika Sunday school, waliweza kuwekwa wakati walikuwa wanarika youth katika makanisa, kwa sababu misingi ambayo waliwekwa ilikuwa misingi sio bora. Biblia inatuhimiza siku ya leo, wale ambao tuko na jukumu kama wazazi, kama walimu, kama wachungaji, hiyo jukumu ya kulea, tukaweze kutia bidii katika hali hiyo, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba nawe wafundishe watoto wako kwa bidii. Na kuyanena uketipo katika nyumba yako, utembeapo njiani, ulalapo, na uendako, na uondokapo. Ni kama Biblia inasema ya kwamba every time ni wakati wa kufundisha na kuweka misingi bora katika watoto wetu, misingi bora katika washiriki, misingi bora katika, tunaweza kucomplain na tunaweza kumuongelelea Mackenzie sana, Lakini ni sisi tumeanguka, kwa sababu ungeweka mshiriki ambaye ama mtoto ambaye alikuwa mikononi mwako wakati alikuwa Sunday school, wakati alikuwa mwanarika, wakati huyo mshiriki ulikuwa pamoja naye, ungemweka misingi bora ya Kikristo, hata akienda kukutana na huyo mtu hataweza kumtoa katika imani yake, hataweza kumtoa na kumuingiza katika zile hali ambazo saa hii zimekuwa ni hali ngumu hata katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo ni vizuri ya kwamba ili neno ambalo Mungu aliweza kuzungumza na wana wa Israeli na akawapa responsibility. Ni vivyo hivyo hata kwetu kama Wakristo tumepewa jukumu la kuwa na misingi bora sisi wenyewe, na zaidi sana tukaweze kuweka kwa wafuasi misingi bora, tukaweze kuweka kwa Wakristo misingi bora, tukaweke misingi bora kwa watoto. Zaidi sana kitengo cha Sunday school, kitengo cha kufundisha kilasi cha ubatizo, kitengo cha wanarika. Ni vizuri tuweke misingi bora. Misingi bora haitatoka kwa maneno tu, lakini misingi bora itatoka kwa neno la Mungu. Ni neno la Mungu ambalo linatuhimiza ya kwamba ni vizuri Wakristo tukue na misingi bora ya Ukristo. Otherwise we will be swayed by the many waves, na zile mawimbi zinatoka upande na upande zitaweza kubeba watu wetu wengi, zitabeba watoto wetu wengi, itaweza kupotosha na hata imani yetu kwa Mungu. Na Mungu aliona ni vizuri watoto wana wa Israeli wakaweze kuzungumziwa kuwa na misingi bora, kujua ya kwamba Mungu ni mmoja, na huyo Mungu mmoja tumpende. Na tukimaliza kufanya hivyo, tuwafundishe, we instill this information to our children, tuweke pia hata kwa watoto wetu kila wakati waketipo, wakati wanapolala, wakati tunapokula, tuondokapo na kwenda popote, to make sure we are instilling the same information to the children, to our children for generations. Tuendelee na uzao wetu ukawe wa kubarikiwa, uzao wetu ukaweze kuwa na msingi ambapo hata mwingine, hata kama mtu atakuja na aseme Mungu hayuko hapa, yuko pale, hawataweza kusikiza kwa sababu they know what is truth and the truth of the word of God. Bwana na akubariki tunapotafakari kwa pamoja neno lake na kujua hakika kwamba ni vizuri kuweka misingi bora ya Ukristo. Tuombe. Asante Baba Mwenyezi Mungu, kupitia kwa mwanao Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako. Bwana, lifuatilie likaweze kuwa na uzao katika maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen. Shalom.
Msingi bora wa Mkristo. Hilo fundisho ninajua ya kwamba na kuamini ya kwamba umeweza kubarikiwa nalo, kama vile ambavyo hata na mimi ninahisi ya kwamba nimeweza kubarikiwa na nimeweza kufundishwa asubuhi ya leo. Msingi bora wa Mkristo. Mzazi, mahali ambapo umeweza kutupata ukiwa, hilo fundisho ninakuomba tu ukaweze kuendelea na kulitafakari na ukaweze kulitia maanani. Hata nawe mtoto, mahali popote pale ambapo umeweza kutupata ukiwa, mafundisho yale yote ambayo umekuwa ukifundishwa unawekwa msingi bora, endelea na kuyatia maanani. Mzazi, endelea na kufundisha mtoto wako kutoka utotoni, maana msingi bora wa Mkristo huanzia pale. Endelea na kufundisha mtoto unapotembea, unapolala, unapoamka, yaani kila wakati. Jitume kufundisha mtoto wako uweze kumweka msingi bora wa Mkristo. Na wakati ambapo anapoendelea na kukua, wakati ambapo atakuwa mtu mzima, huo wakati ataweza kusahau yale mafundisho ya Mkristo ama ya Kiukristo ambayo yaliweza kutiwa ndani yake na wazazi wake. Sio tu wale ambao wako na wazazi, hata wewe mtoto, mahali yule ambaye anakulea kwa wakati huo, huyo ndiye mzazi wako. Nawe mahali popote pale ambapo upo, kama uko na mtoto wa kulea, endelea na kumfundisha na umtie kitu cha maana ndani ya moyo wake, ndani ya maisha yake, na hataweza kusahau kamwe. Tuwafundishe Kila wakati. Na huo msingi tukiweka ndani yao na uendelee na kuwafundisha vilivyo, hata wapatane na mafundisho aina gani, wakati ambapo wanaendelea na kukua, hawataweza kupotoshwa. Maana msingi bora wa Mkristo waliweza kuwekwa ndani yao katika maisha yao. Tujitume kufundisha watoto wetu na tuweze kuwatia hayo mafundisho ya msingi bora, na wataweza kupotea ama kupotoshwa kamwe. Ninakutakia siku njema, siku ya baraka. Mungu atembee pamoja nawe, Mungu na akulinde. Na kwa yule ambaye huwa unafuatilia hiki kipindi na hata kutuma ujumbe kusema ya kwamba tukuombee kwa hili na lile, ni hakika na ni kweli huwa tunaombea. Endeleeni na kufuatilia hiki kipindi na mtaweza kuendelea na kubarikiwa siku baada ya nyingine. Bye bye.